Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea, tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. Na hapo ndio tulisema, iko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it, alafu unaenda kuishi msituni. Wewe unajenga nyumba, unaweka plaster, unaweka sofa set, unaweka TV, alafu badala ya kuenjoy unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu. Serikali haiwezi kuwa mzuri wakati Deputy President anatoka hapa pande hii, alafu inakuwa mbaya Deputy President akitoka pande hii ingine. The same government cannot be bad ati Deputy President ametoka hapa inakuwa nzuri, akitoka hapo hapa tu anakuwa mbaya. Is that possible? Hapana, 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 hapana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii pande ingine, si Rais Ruto sasa ni rais? Si amesha kuwa rais? Si anamaliza term ya kwanza? Si next year tunampigia kura ya mwisho? Si next year tunampigia kura ya mwisho? Ni ya mwisho, si ya mwisho? Ni ya mwisho, si ya mwisho? Next year ile kura tunapigia Rais Ruto ni ya mwisho, sio ya mwisho? Si ni ya mwisho? Alafu aende retire kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ajoin President Uhuru in retirement. Alafu wale ndugu zangu, ati ule mtu wanatuletea hapa, kwake nyumbani hakuna lami hata ya kwenda kwake nyumbani. Ati huyo ndiye atatujengea barabara? Mtu amekuwa kiongozi karibu nusu karne, almost half a century in leadership, lami iko 300 kilometers kutoka kwake nyumbani. Ati huyo ndiye ataleta lami ya Meru na Tharaka Nithi? Hapana, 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 hapana. So, kwa sababu mimi nimesema nikikuja hapa next year, kabla niseme mambo ya two term, muniulize wapi soko, wapi barabara, wapi maji ile ambayo mlisaidiana na rais mukatengeneza hapa Meru. Hey.